Mheshimiwa Sheikh,
Katoa advance bwana. Wa mkimpiga tu mwananchi. Ye ni mwananchi ni mnyama. Bana lazima una kabila lako pale.
ndugu yangu mwenyekiti, ngoja nikwambie vitu
Hiyo baba tuambie wakati.
Jana nilimsikia kitu hapo.
vyangu. Vitu viko wazi.
Achana Wakanda sana
Vitu viko wazi. Mwenyekiti wa halmashauri, wa kamati ya halmashauri, mnyama kulia lia. Mwenyekiti wa klabu ya Pamba, mnyama kugalagala.
Kotecha wewe.
Mnyama kugalagala. Viongozi ile kabineti ya juu ni wanyama kugalagala.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba tu enjoy tu. Kesho mechi ishaisha.
Mlezi wa Pamba, mlezi wa Pamba, mwananchi kugalagala.
Kwa hiyo yupi mkubwa kati ya mwenyekiti na mlezi?
Mwenyekiti na mlezi wakiunga tela kwa kupambana na Pamba, kama siku yao kufa watakufa tu, kama siku yao kushinda watashinda tu, kwa sababu wao wakimaliza hapo hawaingii kiwanjani.
Eti Utashinda tu.
Anayemkaba Dube sio mlezi wa Pamba Jiji. Atakayeenda kupiga cross Kiombo apige heda sio CEO wa Pamba Jiji.
Ndio.
Kwa haya maandalizi tena yakifanywa kwa hali ya juu, kwa sababu hao Pamba Jiji wanapaswa kupambana wasishuke daraja, tunapaswa kuwapongeza. Sisi tumenielewa? Kwa sababu wao wakicheza mchezo ama tukitengenezewa ajenda za kwamba kuna unapoachia kuna unapokaza, kutokana na vinasaba na hivi vilabu viwili ambavyo hakuna klabu yoyote katika hizi 16 zilizokuwepo, ukitoa hizi mbili katika hivi vilabu 14 hakuna klabu yoyote itasema ina kiongozi asiye na vinasaba na Simba wala Yanga.
Ndio. Okay. Assist ya 12 kwa Faisal Salum, back to back anafunga Jibril Sila.
Ya pasi nzuri sana amemwekea kwenye half space. Na akasogea akaukevu ule mpira. Sasa swali la kujiuliza, Namungo mnaongoza goli moja. Kulikuwa kuna haja gani ya kuitengeneza distance kubwa ile baina ya mabeki? Yaani angalia walipokuwa mabeki wa Namungo mpaka alipokuwa goalkeeper, ile distance ilikuwepo pale. Utaacha vipi kuadhibiwa? Yaani kuna baadhi ya makosa ambayo wanakuwa wanayafanya ambayo sasa hayo ndo yanazidi kuweka katika hali ngumu, kwa sababu mchezo ulikuwa na uwezo angalau hata wa kuzuia kwa hizi dakika 45 za mwanzo, lakini unapocheza na timu kama Azam ukawa unafanya makosa ya namna hiyo, jua muda wowote tu atakuadhibu.
Okay. Before agenda mapumziko. Okay. Wakanda, hebu tusikie wewe sasa kesho Pamba dhidi ya kikosi ya Young Africans. Mambo ya ufundi hapa na mbinu kiujumla. Ni mechi aina gani? Tuachane na hizi pressure za nje ya uwanja. Tuzungumzie tunachokiona kwa mechi za karibuni kwa timu zote.
Ni mechi nyingine ngumu kwa Yanga kwa sababu anaenda kucheza na timu ambayo kwanza nidhamu ya mwalimu Fred Felix Minziro hasa kwenye kujilinda ni ya juu mno.
Ndio.
Na Minziro si mwalimu ambaye anatumia zaidi power play. Minziro ni mwalimu ambaye hata kujilinda kwake ni mwalimu anayependa kujilinda huku akiwa na mpira mguuni. Kwamba ili mpinzani akampore Pamba mpira ni lazima aende akamfanyie duel, aende akamfanyie challenges mguuni. Pamba ni moja kati ya timu nzuri sana kwenye kumiliki mpira. Kwa hiyo hii ni faida ya kwanza ambayo Pamba atakuja nayo kwenye mchezo. Lakini Young Africans kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza game zao, pale ambapo utamiliki mpira basi hakikisha umiliki mpira kwenye eneo lako. Toa kwenye eneo lako ulete ule mpira kwenye eneo la katikati. Eneo la katikati Pamba wana watu wawili ambao kwenye recent days wamekuwa na viwango vya juu mno hasa kwenye kuhakikisha kwamba timu ina possess. Antwi pamoja na Modu ni wachezaji ambao ni brilliant sana wakiwa na mpira mguuni. Hawa ndio wamekuwa kama creator pamoja na playmaker wa Pamba. Namna ambavyo wana distribute mipira kupeleka kwenye Frank kwa kina Nakibinge pamoja na Zabona Mayombya kabla mpira hujafika juu kwa kina Sashiri, ni moja kati ya system ambazo ukiziangalia zinavyocheza huwa zinafanikiwa sana, kwa sababu kwanza Pamba wakiswitch kwamba tunacheza labda upande wa Nakibinge, timu nzima inasogea kucheza ule upande wa kulia, meaning wanakuwa wanacheza karibu karibu. Angalia magoli yote ambayo Pamba wamefunga, unakuta kwenye eneo moja wanakuwa na idadi kubwa sana ya watu. Kwa mfano mpira umepita kulia, let's say niko na Kibinge, utamkuta labda kama namba 10 kaanza Deus Kaseke kasogea kwenye lile eneo, labda ni Antwi naye kasogea kwenye lile eneo. Kama ni Zabona hayupo tena kwenye flank, Zabona unamkuta kaingia ndani. Kwa hivyo upande wa kulia wa kushoto kwenye flank anaweza ka overlap Ibrahim Abraham ambaye at least ni moja kati ya fullbacks wazuri sana kwenye kufanya hizo overlapping movement. Wakipoteza mpira, namna wanavyorudi kwa haraka, ile distribution ya wachezaji wanaoiacha chini, kuna muda ukiangalia bado inawafanya wawe solid kwa sababu Solidness hailetwi tu na idadi ya watu, pia solidness ya nyuma inaletwa pia na aina ya wachezaji ulionao. Pamba kwenye defense line yao wana watu wazuri. Kwa mfano na kina Sebo, mmoja kati ya defenders ambao wakiamua kuuma mechi wanayuma kweli kweli. Una kina Mesha Momita, defenders ambao wakiamua kuyuma mechi wanayuma vizuri sana. Kwa hiyo Pamba wana wachezaji ambao siku ya kesho wana uwezo wa kwenda kuichallenge Yanga, lakini at the same time system ya Pamba, namna wanavyocheza, wana uwezo mzuri sana kuichallenge. Kesho Pamba ambacho wanaweza wakakiingiza mchezoni ambacho kikawasaidia ama kikawapa leverage ni namna ambavyo watabuild kutoka kwenye form walionao hivi sasa. Msimu tangu urejee mwezi Februari zimechezwa mechi 5. Kila timu imecheza mechi 5. Katika mechi 5, kwenye hichi kipindi cha mechi 5, Pamba kwenye msimamo wa ligi katika mechi 5 za mwisho, Pamba yuko nafasi ya 4. Amekusanya alama 10 kwenye hizo mechi 5, amefunga goli 6, ameruhusu goli 4. Anayeongoza ligi ni Young Africans ambaye yeye kacheza mechi 5 amekusanya alama 13. Kwa hiyo unaona tofauti ya alama 3, meaning form ya Pamba ndani ya mechi 5 ni moja kati ya form imara sana. Ushindi mara 3, sare 1, kipigo kimoja. Meaning wana uwezo wa kumchallenge mpinzani yoyote yule na kuokota alama mbele yake. Kwa hiyo namna wanavyocheza inawafanya sasa game ya Young Africans kesho iwe kwenye engo ifuatayo. Yanga kesho kwa system wanayoitumia wana uwezo mzuri sana wa kuchukua alama kwa Pamba. Kwamba kwenye ule ubora wa Pamba kupossess mpira either ni eneo la katikati ama kwenye eneo lao. Yanga kesho wakirudisha ile pressing yao wana uwezo wa kuchallenge Pamba. Kwenye recent days Yanga wamecheza game zao kwenye tempo ya chini. I think ndio ID ya Mwalimu Hamdi Miloud, haikimbizi game kwa haraka. Ukiangalia Yanga hata kuna muda mitego yao mingi ya pressing wanakusubiri, njoo kwanza, toka kwenye box lako, njoo karibu na eneo la katikati ndio tutaanza kupress kuanzia pale. Kwa hiyo kesho Yanga wakirudisha game yao kwamba tunaanza kumpress Pamba kutoka kwenye box lake, inawezekana tukashuhudia mistake kutoka kwa Pamba, kwa sababu defense line ya Pamba haikupi guarantee kwamba wana uwezo mzuri sana wa kumiliki mpira.
Okay.
Mpira ukitoka kwa Yona, distribution ya wale ma central defenders wao, either ni Sebo, either ni Madeleke, whoever atakayeanza kwenye lile eneo kumiliki ule mpira wakiwa salama kabisa kwamba nampa Sebo mpira, Sebo mpira ataufikisha kwa Modu ama Sebo mpira ataufikisha kwa Antwi. Hiyo guarantee hawana. Meaning Yanga wakianzisha press kwenye eneo la juu itawalazimu central defenders wa Pamba kuubutua ule mpira. Juu mpira ukisha kwa 50-50 na uhakika midfield za Young Africans zina uwezo mzuri zaidi wa kurejesha mpira kwenye possession yao. Lakini at the same time Pamba kwa style wanayocheza, Pamba si timu ambayo inacheza kwa haraka hasa kwenye eneo la nyuma. Ni ukiangalia hata type ya wachezaji walionao, build up yao haina haraka, licha kwamba mpira ndio unaweza ukatembea kwa haraka, lakini individually mchezaji mwenye kasi mmoja mmoja, bahati mbaya hawana wachezaji hasa kwenye eneo la nyuma. Eneo la juu ndo wanao kina Zabona na kina Nakibingi, wana kasi kweli kweli. Lakini eneo la nyuma hili kidogo wanayo changamoto. Meaning Young Africans siku ya kesho kwenye maeneo pembeni mwa uwanja yawezekana ndiko ikawa suluhu yake kwenye huu mchezo. Kwamba kwenye flank, let's say ni flank ya kushoto, Chadrack Clement Mzize, kila movement ya mpira watakayokuwa nayo ni ku speed up ule mchezo. Kwamba wakiwin mpira kwenye transitions, let's say wamempokonya Pamba mpira, wakawin ule mpira kwenye transition, wakaanza kuutembeza kwa haraka, wana uwezo mzuri wa kuwakuta Pamba wakiwa off guard. Kwa sababu kuna muda ule Pamba ambao wana mpira, build up yao wanaoifanya, kuna muda inalazimisha kusogea mmoja mmoja na kuacha baadhi ya maeneo. Let's say inaweza kuwa ni half space between central defenders pamoja na midfield line. Meaning kuna hiyo half space kama watakuwa wachezaji wa haraka tu kwamba mpira nao Chadrack Boka kwa kasi kaufikisha kwenye ile half space, inawezekana tukashuhudia game nyingine ambayo Young Africans bado wakawa dominant uwanjani.
Yes.
Lakini so far ni game ambayo Yanga hawatakiwi kuwa slow wala Yanga hawatakiwi kuwa anything below perfect, kwa sababu mpinzani anayecheza naye recently ana form nzuri, ana kikosi kizuri kinaweza kumchallenge, lakini juu ya hivyo vitu vyote anaongeza mbinu nzuri za mwalimu Fred Felix Minziro, which kwenye days ambazo Fred Felix Minziro anacheza na Yanga, tangu nimeanza kumfahamu Fred Felix Minziro anacheza na Yanga, nakumbuka kuna siku hapa tulikuwa na kina Nsajuga na Isa Misa naye alikuwepo, tulikuwa na hapa tulikuwa tunafuatilia tathmini ya mechi ambazo Minziro ameziongoza timu zake against Young Africans. Kumfunga Minziro zaidi ya goli 2 ni lazima uwe kweli kweli umepambana uwanjani. Kwenye almost sequence ya game 10, game ambazo zimewahusisha Yanga, Simba na Azam, kulikuwa hakuna zaidi ya game 4 ambazo hizi klabu kubwa zimemfunga Minziro zaidi ya goli 2.
Okay.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina uwezo wa kumchallenge mpinzani kwa sababu wana mbinu sahihi, wana timu nzuri. Kwa hiyo kwangu form walionao pia ni nzuri. Kwa hiyo Yanga kesho anatakiwa kuwa bora sana, which ni kawaida Yanga kuwa bora. Akiwa bora obviously anaweza kaondoka na alama 3.
Okay, jana ilikuwa mazungumzo issue nzima, nilimsikia pia Ali Kamwe. Endapo atakosekana, namzungumzia Clement Mzize, top scorer, goli 10. Kuna huyu mwingine ambaye hivi karibuni ameanza kufunga, bwana harusi shemeji, Stefan Aziz Ki.
Mchango wake tumeona kwenye assist lakini kufunga. Amefikisha idadi ya magoli 5 mpaka sasa.
Kabisa.
Lakini pia ametajwa Kibwana Shomari, katajwa na Jonas Mkude. Tuachane na Mkude, tumtaje, tumwache pia na Kibwana.
Shomari.
Mzize, Azizi wakikosekana. Wana taratibu kanaonekana leo zifanyike, wawepo kwa ajili ya mechi ya kesho. Ila jana hawakuwa sehemu ya ule msafara ambao ulikuwa umetajwa. Okay, mwalimu anaweza kalane vipi kikosi chake?
Bado Yanga wana timu bora bila Aziz Ki. Bado Yanga wana timu hatari kwa mpinzani yoyote bila Clement Mzize. Sishushi nguvu kubwa na namba ambazo wameziweka, lakini nafanya tathmini ya kikosi cha Yanga kwa asilimia, kwa ukubwa wake na ujumla wake. Unaona those are areas ambazo unaweza ukaweka mchezaji mwingine na akaweza kucheza. Unamaanisha nini? Eneo analocheza Aziz Ki ni eneo ambalo kwa Clatous Chota Chama ana uwezo wa kucheza na sio story ya kwamba atachezaje. Very good on vision, ana uwezo wa kulink up viungo wakati pamoja na yeye kuelekea kutengeneza channels za kwa ajili ya wakina Dube kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza hilo eneo, lakini upande wa Mzize, kumbuka Mzize ni number 9, lakini anacheza more of a Benzema type of, anaweza akaenda wide ili kwenda huku akiongeza, anaongeza overload kwa upande wa kushambulia, lakini anasaidia kwenye kubacktrack upande wa kukaba eneo hilo. Pia ana uwezo wa kucheza mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa haanzi, Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo no Maxim, no Mzize, yes Maxi Mpia Nzengeli. No Aziz Ki, yes Chama. Kwenye kaliba za uwezo na uwezo wa kuathiri mchezo unaona it's the same thing. Kwa hiyo nadhani faida waliokuwa nao Yanga kuwa wana like for like players kwenye various nini tunasema kwenye maeneo tofauti na wakaweza. Mchezaji pekee ambao ningeshtuka hivi sasa kwamba Yanga watamkosa Prince Mpumelelo Dube, ni ngumu sasa kusema nani atacheza hilo eneo kutokana na namna alivyo advance kiuchezaji kwake.
Yona Amos golini, miongoni mwa golikipa ambao amefanya vizuri sana. Leo hii safu yake ya ulinzi inaundwa pia na Abdalla Sebo, Abdalla Heri Sebo.
Yeah. Yeah.
So far alitajwa hapa nani yule Kamara Modu, yes, wote Abraham pia Fubeki.
Oruchumu yupo, Modo yupo, Oruchumu yupo, Mwaita Gereza yupo, Ibrahim Abraham. Yeah.
Nini wanapaswa kufanya against Young Africans ambayo ina wastani wa kufunga idadi 3, 4, 5, wamegusa 6 eh? Kuna mtu kala 6 hapa, Ken Gold.
Ken Gold wamekula wawili sita.
Kuna mtu ametoka benchi juzi Chama kati ya chuma 2 pale. Mpaka unapata tabu nani anastahili kwa man of the match.
Yeah.
Safu ya ulinzi.
Na okay,
Wakanda hapa ametupa hapa kiufundi zaidi game inavyoweza kuwa. Lakini tahadhari lazima iwepo.
yes. Tumetaja majina mengi hapo, Abdalla Heri, Oruchumu, sijui Modo. Ni wachezaji wazuri lakini bado si wachezaji ambao watakuashua wewe ukiwa kama kocha ile kwamba na mimi naweza nikacheza game bado. Na maana quality ya Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji na aina ya walinzi ambao wapo pale Pamba Jiji bado itamhitaji zaidi mwalimu Fred Felix Minziro awe na idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lake kuliko atakapokuwa anaigawanya game yake. Kwa sababu gani? Unajua ukiangalia Pamba kwenye kuna aina ya magoli ambayo wanakuwa wanafungwa ni kutokana na aina hii ya system ambayo inaizungumza kwamba kujaribu kupush kusogea juu. Angalia rejea mchezo dhidi ya Singida, sare ya magoli 2-2, magoli ambayo anafunga Jonathan Sowah plus penalty ambayo alipata. Walijaribu kusogea juu, baada ya kusogea juu na kitu gani kiliwafanya wakasogea juu? Singida walipokuwa wako na mpira walikuwa wanapiga pasi kwenye eneo la katikati wanawatamanisha. Ina maana mnapokuwa mnatamani, sababu always mpira huwa unatamanisha. Ina maana unaposogea kufuata mpira, nyuma yako kuna gap kubwa ambalo unakuwa unaliacha. Ndilo hilo ambalo lilipelekea paka penalty ya kwanza ambayo Singida Black Stars waliweza kuipata. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wa kesho ambacho nitatamani ndo ambacho kitawapa Young Africans game ngumu ni wao kuweza kuzuia kukaa zaidi kwenye eneo lao. Na hilo hata kuna baadhi ya michezo ambayo amekuwa akilionyesha kwamba bila mpira timu yake nyuma inakuwa kwenye mstari wa watu wanne, mabeki wake wale wanne. Alafu utamwona Samuel Antwi kwa sababu sasa hivi ana idadi kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye maeneo ya pembeni. Ana Zabona Mayombya, ana yule Saleh, ana Abdullahi Onta Kamara. Kwa hiyo hata ukimwangalia sasa hivi Shasiri na Ima na John na Kibinge wanakuwa wanacheza zaidi kwenye maeneo ya katikati plus Samuel Antwi ambaye anakuwa pale chini. Kwa hiyo bila mpira sasa hawa watu watatu unawaona wanakuwa wanashuka chini. Kwa nini nasema hivi?
Eneo ambalo Young Africans wamekuwa hatari zaidi kwenye kushambulia ni kwenye half space. Na ni eneo ambalo linawasumbua makocha wengi sana duniani jinsi ya kulizuia ile eneo. Kwa hiyo kwa nini nimezungumza hawa viungo ambao bila mpira wanasogea, wao wanashuka chini, na maana kwamba kwenye kila eneo Young Africans wanachokifanya sasa hivi ni kwamba utawaona hawa fullbacks wao wanafanya mambo mawili. Either wanaenda pembeni wana overlap au wanakuwa wana underlap. Sasa aki underlap ina maana anachokifanya ni kumtengenezea winga wake situation ya 1v1. Ukishamtengenezea winga situation ya 1v1, always obvious huyu fullback atatoka kumfuata. Anapotoka kumfuata nyuma yake kwenye half space anaiacha nafasi ambayo lazima ataweza kuadhibiwa. Kwa hiyo bila mpira kufunga zaidi maeneo ya katikati, yani kutengeneza ile compactness ambayo ni moja ya principles of defending, kuwalazimisha Young Africans kuweza kupita maeneo ya pembeni, kwa sababu wakipita huku pembeni ina maana tayari wanapokuwa wanapita pembeni, let's say kwenye upande wa kushoto, labda Ibrahim Abraham anashuka, labda ni Zabona anataka kusaidiana naye kwenye lile eneo, ina maana tayari wana ile advantage ya wao kuweza kushambulia kwenye lile eneo.
Yes.
Kwa hiyo option ya pili itakuwa ni kupiga mipira mirefu. Aina ya mabeki ambao wanao ni aina ya mabeki ambao wana uwezo wa kulinda posti zote ya kulia na ya kushoto, yani kulilinda ile goal area. Wana aina ya mabeki wa namna hiyo, yani kiasi kwamba hata kama Young Africans anashinda mchezo wa kesho kwa sababu ya quality aliyokuwa nayo, lakini isiwe ni kwa urahisi. Na kingine ni kwamba inawezekana kwenye mchezo huu wa kesho Young Africans akaulizwa maswali mengi sana bila mpira. Atakapokuwa anaupoteza mpira, yani kwenye transitions, kwa sababu unajua, angalia aina ya mawinga ambao hawa Pamba wako nao, na bad enough ni kwamba magoli ambayo wanayafunga mengi yanaonekana ni magoli ambayo wamesha train uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wanachokifanya uwanjani they know, wanakijua. Na udhaifu wa Young Africans kama umeuona kwenye michezo mingi ni eneo ambalo anacheza Chadrack Isaka Boka. Muda mwingi sana unamuona yupo juu, muda mwingi yupo juu, na hilo eneo ndilo ambalo anacheza Abdullahi Yonta Kamara.
Kwa ile gap.
Kwa hiyo inawezekana hata mwalimu wa Young Africans akawaambia vijana wake, yes, kwenye mchezo wa kesho itabidi tutengeneze balance kwenye timu yetu pasina kuwa na mpira, kwa sababu atakapokufunga goli moja then akarudi nyuma kwenye kuzuia, plus angalia ushindani wa ligi sasa hivi jinsi ambavyo upo, bado kuna ugumu, lakini kwangu nauona ni mchezo ambao utakuwa very interesting kwa aina ya timu ambayo sasa hivi Pamba Jiji wanayo, I mean Pamba wanayo na Young Africans pia nao wanayo.
Okay. Okay. Na Young Africans. Bwana, ni timu mbili pekee msimu huu zimemzuia Yanga asifunge goli. Nazikumbuka? Ni Azam Football Club,
Azam FC.
Na JKT Tanzania.
Jibril Sila na JKT Tanzania. The rest Young Africans kafunga goli. Hiyo ligi kuu soka Tanzania bara.
Na brain hapo kuna kitu nitamani kuongea.
Na
Kukosekana kwa Stefan Aziz Ki. Wacha nione game itakavyokuwa, lakini kwangu naimuona Stefan ambaye anapopatikana ndani ya Young Africans kuna namna fulani ambavyo anaiathiri sana game.
okay.
Rejea hata mchezo dhidi ya JKT kipindi cha kwanza. Baada ya Stefan Aziz Ki kuingia na kabla ya Stefan Aziz Ki utauona kuna utofauti, kwa sababu ni aina ya namba 10 ambaye yuko very sharp kwenye kuwaisha mpira plus kwenye maamuzi ambayo anakuwa anayafanya, kwa sababu aina ya timu kama hizi ni timu ambazo muda mwingi zitakuwa nyuma ya mpira, hazitakupa muda mwingi, yani time na space kubwa ya kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwangu wacha nione, la kwangu namuona Stefan Aziz Ki akiathiri zaidi game anapokuwa anapatikana.
Okay. Okay. Anyway, bwana nikupe kidagaa kidogo hapa. Vipi kesho wananchi wawekezaji hapa tunasikiliza. Tunaondoka na Pamba kama hizi milioni 10 zilizotolewa za advance ama tunaenda na mwananchi? Kwa kuwa mbio za ubingwa kule zinatakiwa sana kabla ya
Pasa tuje
Binafsi naona Yanga ana uwezo wa kufikisha hata bao 4 kesho.
tarehe 8.
Na brain ujue kuna tumewazungumza wakina Sele, tumemsahau kuna striker wa Pamba anaitwa Matthew Tegis Momanyi.
Twende break saa 2 bwana.
Amekuwa na fomu nzuri sana pia.
Very good player.
Yanga anapaswa kumchunga kwenye mchezo wa kesho.
Very good player.
Okay, anyway, saa 2 dakika 1 wakati tunaelekea dakika 2. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Anasikika hapa kocha wa WhatsApp. Huyu ni Omari Majani, lakini pia anasikika Hamis Abdurrahman. Yupo hapa pia, huyu ni Iringa Finest kutokea Miomboni kule Iringa Tanzania. Samuel Rashidi ama Wakanda, Instagram page of course utapata vivyo hivyo Wakanda_Republic, lakini Hamisa_24, Omari_Majani.
Kabisa.
Hiyo ni Instagram. Mi bwana anapatikana mitandao yangu yote kasoro na kumzimia mic. Umeshamzimia mic. Maana bwana anajua anakoelekea. Omari
Kwa wale ambao pia wanataka kumpata Omar Majani kupitia Snapchat, anajiita Omarizo au Omar Majanizo.
Yupo. Wewe umesupport kaka.
Sawa.
Mtafute Omarizo bwana Snapchat. Mimi natumia Brain Mpogole Facebook, Instagram na X bwana. Nalipa bili tarejea dakika chache zinazofuata.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua EastAfricaRadio kutuleta pamoja.
EastAfricaRadio. Together Tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio.
You are listening to
93.7 EastAfricaRadio Arusha.
EastAfricaRadio.
Arusha. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola lilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Ukiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Sasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Tunapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Xtra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Xtra.
Sisi ndo wenye timu.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Yes, sala mwisho kabisa hili hapa saa 2 na dakika 4. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Wewe ni ndugu yetu bwana kutokea hapa pa 88.1, lakini Iringa 90.9, bila kusahau pia Nairobi Kenya 94.7, Kampala Uganda pia tunasikika kwa sasa kwa masafa ya 99.0, Dodoma 99.6, lakini Mbeya 101.0. Ninyi ambao mnatufuatilia of course YouTube kwa sasa, hilo jambo bwana linafanywa kazi. Naona hapa bwana Mbeya bwana tuwasikii kwa masafa ya kawaida tuwatumia tu hapa chini bwana, nyinyi msijali, hilo jambo linafanywa kazi bwana. Lakini wakumbushe tu bwana kwenye Kipenga na Kipenga Xtra kiujumla kutokea hapa pa EastAfricaRadio. Tuwakumbusha tu ile issue yetu bwana, hii Radio Fantasy League msimu wa 2024-25. Tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba unakuwa ni miongoni mwa washindi wa hii Radio Fantasy League msimu huu. Sasa jitahidi sana uwe ni miongoni mwa washindi wa kila mwezi na kuwania nafasi ya kuwa mshindi wa mwisho wa msimu 2024-25 kwa kushinda, hasa ikiwepo kupanga kikosi na unashindana na mameneja zaidi ya 15,000 kila mwezi. Hii Radio Fantasy League inatoa zawadi za washindi sita. Mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wanaondoka na shilingi 100,000 pesa taslim. Lakini mshindi wa 4, wa 5 na wa 6 bwana wanaondoka na shilingi 50,000 za Kitanzania pia.
Za Kitanzania.
Sasa panga kikosi chako kupitia ama kwa kutembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com. Narudia tena, tembelea tovuti ya www.fantasy.premierleague.com.
Kabisa.
Vigezo na masharti bwana kuweza kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Bwana mnyama penalti kwanza imepatikana hapa. Comment yako faster faster. Yale yale ama
Ukisikia dribbler, Iddi Nado ni dribbler wa mpira.
Acha bwana.
Yaani hiyo alivyo receive, katafuta shimo katikati ya defenders wawili wa Namungo, kapitisha mpira. Alafu muda ambao defenders wa Namungo wana delay kwenda kumfuata, yeye kasema haina shida, mimi nawahi, natoa tu mpira njiani.
Ndio ile tukio.
And obviously defender ameenda amemcatch mguu, mwisho wa siku Azam amepata mkwaju wa penalty.
Tuione hii hapa wa kwanza.
Hii imenyoka kaka.
Hii kamzuia.
Hii kipengele labda uje nacho wewe.
Obstruction kabisa.
Hii yenyewe.
Hii ni milioni 1.8 tu tajiri.
Hii penalty yenyewe. Hii ni penalty ya 1.8 tajiri.
Daniel Amo.
Ameitafuta basically, lakini ina ushawishi kwa sababu Daniel
Haina
Kwamba alianza kudondoka mapema.
Amoah aliuacha mguu wake kwenye eneo hilo na mpira haukumgusa, kwa hiyo very clear foul.
yes. Na hichi ni kitu ambacho tumekuwa tukisema shida ya backline ya Namungo. Wote wawili ni reactive defenders.
Okay, msimu huu
Yaani hamna proactive defender pale. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hii, angekuwa defender naye anticipate kwamba Iddi Nado njia ya kupita Iddi Nado ni hii, angeenda kuwahi ule mpira. Lakini defender sababu ni reactive, anasubiri tukio litokee, ndicho ambacho kimetokea hapa.
Nikupe tu taarifa bwana, nikupe taarifa hapa ghafla baada ya kumsifia Iddi Nado kuwa dribbler mzuri na mtengenezaji wa penati.
sasa nitaka nizungumzie kitu kimoja. Nitaka nikwambie kitu.
Mpigaji penati aliyepiga penati hiyo Faisal Salum Fei Toto amekosa penati hiyo.
Faisal Salum, Feila Sufi, Jude Bellingham. Sasa nataka niseme wakati wanazungumzia Wakanda, msimu huu miongoni mwa magolikipa walio save penalty ni Jonathan Nahimana. Yaani yule kumdanganya unahitaji akili.
Yeah.
Na miongoni mwa sifa ambayo mimi nilikuja kumfahamu Jonathan Nahimana, kipindi kile anaingia tu.
Tunaruhusiwa kucheka hewani kwanza. Tunaruhusiwa kucheka hewani.
Hebu cheka kidogo.
Hii penalty ya Fei.
Eti anapiga nani Panenka. Panenka gani yule alafu nampigia. Mimi sifa moja hapo bwana. Umesikia Wakanda?
Kama hii alipiga Bernardo Silva dhidi ya Real Madrid.
Madrid, yes.
Ilikuwa ni robo finali, nusu finali mwaka jana, nusu finali msimu uliopita wa UEFA Champions League.
Kwa nusu.
Lunin pale pale katikati kamsubiri Kaidaka kaondoka naye.
Kaondoka nayo.
Ndio hii aliyoifanya Fei.
Kagere hakufanya hivyo dhidi ya former team.
Kagere dhidi ya Simba.
Ile si pasi ile.
Bora hii kuliko ya Kagere.
Ile pasi.
Ile ilikuwa pasi.
Bora hii ile ilikuwa kiboko.
Acha bwana.
Ile ya kupasia.
Ile ilikuwa familia.
Fei kataka kuchopu lakini imemgomea na Imana kagoma kuhama.
Maana mimi Nahimana unajua nitaka niwaambie kitu. Mimi nimemfahamu Nahimana kwa kucheza penalty akiwa KMC for the first time afuza muona kwenye Super League. Penalty yule mjomba mimi ndo nilikuwa namkuja na mheshimu.
Goalkeeper namba 1 wa taifa la Burundi.
Kipindi kile ana ule mwili fulani unaona kabisa unashawishi kwa huyu player. Before hajawa mnene kiasi.
Na yeye baada ya kutoa moja ya penalti kwenye mechi aliyopoteza bao 3, alihojiwa, nilipata kuona interview yake. Akasema yeye kitu cha kwanza, yes, yeye kitu cha kwanza ambacho kinamfanya awe bora kwenye penalti huwa ana train kutazama tabia za
Mechi ya Simba ile.